Watu wanaingiziana kwenye akaunti binafsi. Mkurugenzi umemwagiza mweka hazina Mariam Shabani Mshana kulipa milioni 103 kwenye akaunti binafsi ya bwana Innocent Gibushabu Gitubabu Maduhu mwenye akaunti namba hiyo 31 70 hiyo milioni 103. Mkurugenzi umemwagiza mweka hazina kulipa milioni 65 kwenye akaunti binafsi namba 43 31 6 02 080 ya Alex Daniel Tlehama siku ya tarehe 14 mwezi wa 4, na ukisingizia ni masurufu ya kuweka vifusi, kwani yeye engineer. Mkurugenzi umemwagiza mweka hazina kulipa fedha kwenye akaunti binafsi namba 40 80 800 24 63 ya Binuru Ginana Sakwa. Nifikiri Nuru mwanamke, kumbe ni mwanaume. Ya Nuru milioni 65 pia. Kwa hiyo tarehe 28 na tarehe 14 ulizitoa fedha milioni, ulitoa idhini ya kulipa milioni 233 za halmashauri ya jiji, na fedha hizi hazikutumika kwa malengo ya serikali bali zitumika kwa malengo binafsi. Halafu sasa mnashiriki kujihusisha katika kugushi nyaraka mbalimbali. Ndio hizi mnahangaika EFD machine hizi, mnasema sijui tumemlipa fulani na ametulipa. Halafu sasa anawadai kwa sababu yeye anadaiwa TRA. Sasa alipotoa tu ile EFD machine anadaiwa na TRA. Nyie hamna hela milioni 300 mlishazitumia tarehe 28. Leo mnaanza kuja kuwatolea hapa, mna back date. Nyinyi mnafanya mchezo na electronic, inaibua kila kitu na inaeleza kila kitu. Na wewe mkurugenzi ndio unaagiza haya mambo. Halmashauri haisimamii miradi vizuri. Haya masoko ndo hayo, kaunti binafsi imeingia, imenunua geji 30. Halmashauri sasa mmeingia kwenye uhamisho, mmehamisha watumishi 45 kutoka Januari mpaka leo kwenye halmashauri moja. Idara ya utawala mmehamisha wawili, idara ya fedha mmehamisha watu 26, elimu sekondari mmehamisha wawili, elimu msingi mmehamisha wawili, tehama mmoja, mipango mmoja, ujenzi mmoja, maendeleo ya kijamii mmoja, mkahamisha na watumishi wawili vibarua. Alima Msangi kibarua mkampeleka sijui Hai, Beti Kilumba mkampeleka Monduli, naye ameshindwa kwenda. Kuna uhamisho wa watu watano kati ya mwezi wa 4 na mwezi wa 5. John Selemani Mtango, Joy huyu ndio Longido. Maritus Shindika mtu wa mipango ameenda Meru. Msena Bina kutoka utumishi amempeleka Kibiti. Richard Jednat elimu msingi amempeleka Musoma. Mbwana Msangi mweka hazina amempeleka Hai. Ukijumlisha 45 hawa tano 50 toka Januari mpaka leo watumishi 50. Uhamisho gani huo? Mlikuwa na mkakati gani? Ndio mmehamisha hawa, mmeleta watu wenu waje kushughulikia wilaya. Na wanaofanya makosa pia hata hatua wachukuliwe. Kuna mtumishi anaitwa Musi Mnondo, ana mwaka mzima hayuko kazini, hakuna hatua yoyote amechukua. Ana mwaka sasa hayuko kazini. Haya yote ni udhaifu wa uendeshaji wa halmashauri. CAG anza kazi mara moja, nikishamaliza kutoka hapa anza kazi. Mwanasheria uko wapi? Mwanasheria. Hivyo tunapochunguza watu wanaochunguzwa wanakuwepo kazini.
Mtumishi anapokuwa anachunguzwa kwa tuhuma ambazo kwa maoni ya mwajiri anaona kwamba anaweza kuingilia uchunguzi wakati akiwa anaendelea na kazi, basi anapumzishwa kutekeleza majukumu yake.
Ndio. Na kwa hiyo basi, kwa mujibu wa sheria, Dr. Pima John mkurugenzi utakaa pembeni, Mariam Shabani Mshana mweka hazina utakaa pembeni, Innocent Maduhu mchumi utakaa pembeni, Nuru Ginana Sakware utakaa pembeni, Alex Daniel Terehema, utakaa pembeni mpaka uchunguzi utakapokamilika. Ukiwa salama utarudi kazini. Ukikutwa na makosa mnaendelea. Na TAKUKURU, fuatilia haya. Nataka tujue hii ni fedha ambayo rais wetu anahangaika kuitafuta usiku na mchana. Wengine mnarahisisha mambo, watu mnafanya mambo ya ajabu, mnawekeana kwenye akaunti binafsi. Utaratibu wa wapi? Utaratibu wa wapi? Serikali imeweka mfumo mzuri tu wa fedha. Nyie mkujua kwamba hata benki kuu unaweza kupata hii document ya malipo unayofanya kila siku hapo, ukajua umempa nani. Masurufu kwenda kununua vifurushi vya vifusi, kazi ambayo hata mtendaji kata atafanya, unafanya wewe mkuu wa idara kwenda kubeba vifusi huko. Utaratibu wa wapi? Tunaambia mpige bati geji 28, mnapiga 30, alafu bati unapeleka nyumbani. Yule Joel wa kule Longido arudi hapa aje ahusike kwenye hii, naye pia tutamuingiza humo akiwa huko Longido, kwa sababu alihamishwa hapa ili kukimbizwa, sije akasema haya. Hatuwezi kukubaliana nayo haya. Madiwani wawakilishi wananchi, wananchi wa Arusha wanatamani kuona maendeleo na pesa inaletwa, na Mheshimiwa Rais anafanya, anahangaika huko kila siku anawaambia, bado kuna watumishi hawasikii tu. Alafu mimi nije hapa niwakute niwaache. Utaratibu wa wapi? CAG ingia kazini, hadithi za rejea ndio hizo, tafuta popote nyaraka za kukusaidia, ingia hapa, maliza uchunguzi, hao wakiwa nje, mpaka utakapomaliza utakuja kutushauri serikali. Mwenye nalo atabeba nalo, ambaye ameokoka yupo kwenye hiyo atarudi kazini. Mimi siwafukuzi kazi, na wasimamisha ili uchunguzi upite. Hatuwezi kufanya mzaha na jiji kama hili ambalo linahitaji kubadilishwa, na rais ameweka dhamira kubadilisha jiji la Arusha.